Short and clear kwa kile ambacho hata marehemu John Joseph Pombe Magufuli alichokisisitiza, msingi na mzizi aliyokuta tokea enzi na enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka Ali Mwinyi, lakini pia mpaka Benjamin Mkapa, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia hata mwenyewe na mwisho wa siku kuweza kumwachia pia Dr. Samia Suluhu Hassan. Yote kwa yote, all in all, swala zima la kuwa na upendo, amani, viongozi kupendana, yani hata hili sakata ambalo sasa hivi limekuwa likiwagombanisha na kuwakuta watu kuweza kuweka utofauti kati ya Mheshimiwa Luhaga Mpina lakini pia na Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye ni waziri wa kilimo wa taifa letu la Tanzania. Sidhani kama ni sahihi ama ni ungwana kuweza kuweka ule utofauti baina ya viongozi ama kuwagombanisha ama kuwachochea waendelee kuwa katika bifu ama waendelee kuwa katika chuki binafsi, licha kwamba kila kiongozi atakuwa ana hoja zake, atakuwa na sera zake, na hata kama wapo katika chama kimoja cha chama cha CCM ama wako tofauti, lakini yote kwa yote ni kwamba viongozi inabidi waweze kuwa na ule msingi ama ile delight ya upendo kabisa baina ya uongozi mzima na mzizi mzima wa taifa la Tanzania. Kama tunavyojua kabisa kwamba ni nchi ya amani, ni nchi ya upendo, lakini pia ni nchi ya haki na wapenda haki baina ya wananchi wote kwa ujumla, na hata viongozi kuweza kufuata katiba, lakini pia na sheria ambazo zipo. Na kama unavyojua hakuna aliye juu ya sheria, yani hakuna ambaye yuko juu ya chombo cha dola ambacho kinafata sheria na kinafata katiba ya Tanzania. Yote kwa yote, kama kawaida, in short and clear kwa kile ambacho kinakuwa kinazungumzwa, lakini pia ikawa ni sehemu ya mada ambayo ya kuendelea kusisitizana, pia na mada ya kuendelea kukumbushana kwa kile ambacho inabidi kila mmoja wetu aweze kuwa nacho. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.